Omosh one hour.
Mada ni mada.
Umeleta mada mzuri sana. Eti mnasema baba hawezi ungana na Gachagua. Mimi nimekuwa hapa juzi tu nikiwaambia baba ashazoea opposition, mkakataa. Mmekubaliana na maneno yangu.
We ongea.
Niliwaambia baba amezoea opposition na ni lazima arudi opposition. First of all. Secondly, mtu mwenye anaongea sana. Eti mnasema Mount Kenya iwezi ungana na Nyanza. Watu wa Nyanza already ni watu wetu. Na Nyanza ikisema inamwaga, inacheza gunia. Nyanza ilisimama once na Ruto, ikachukua kura zote. Wakati nyinyi mlikuwa mmegawa, ikapatia Ruto uongozi. Sasa hizi mnarudi hapa kusema haiwezi. Baba ashazoea huku kwetu. Na tunasema baba Raila Amolo Odinga, karibu opposition from now, as from now. Karibu opposition. Na ukikuja, we unajua ni wewe baba unatupanga, ni wewe unaweza tuambia tufanye kila kitu. Waluya wako hapo. Wakisii wanasema wanataka kuwa president, hawawezi bado. Wakisii watachukua kura zao, wachukue za Waluya, wachukue za Mount Kenya, alafu sasa raundi hii tupatie baba kiti. Baba the sixth. Yes. Secondly,
Shika mpeba kiasi. Ah, kwani wewe sema
tulia. Tulia. Secondly, kuna watu wanapiga makelele sana. Mnasema Natembeya ameungana na watu. Nani ashawahi Natembeya ameshika, ameungana, amepiga picha na Wamunyoro? Natembeya ako, yani hata mjui mali yako, na mwache kupiga kelele juu ya Natembeya. Juu yeye, yani niliwaambia atakuja kama Yesu.
hapo hapo
Yesu alikuja kama mwizi.
kabisa.
Na sai
Hapo wewe.
alafu saa hizi
We.
mkimaliza nitaongea. Niliwaambia Yesu alikuja kama mwizi. Na saa hizi
Hapo
wewe wakati tunaongea hivi, kuna wale watu wanafuata mheshimiwa Natembeya kama mwizi, wanamfukuza wakimuita mwizi, lakini siku moja mtashtukia akitangazwa kwamba yeye ndio president wa Kenya.
kabisa. Yeah. Hapo
Yaani hamjui ako wapi, mnasema ako na Wamunyoro, hayuko na yeye. Mkiangalia saidi ya Matiang'i, Natembeya yuko.
tunataka wanawapeleka.
Mkiangalia saidi ya Nyanza, Natembeya yuko. Natembeya atakuja kama mwizi na atakuja kama president.
Yes.
Huyo sasa ndio kiongozi wa Western, kingpin wa Western, yani muokozi wa Western, yani kila kitu.
Waluya wamechoka. Kingpin hadi wa Nyanza.
Na ninaona saizi ashaanza kuingia ingia.
Nyanza.
Na unajua saizi amefika Busia, na akifika Busia ameingia Nyanza, na akifika Nyanza yeye ndio kingpin Nyanza.
Yeye ndio kingpin wetu. Yeye ndio kingpin. Hapo Nyanza.
Mkatae, mkubali, tuko na Wajaluo hapa, tunasema ukweli. Na hata hao wanashuhudia. Oria ndo huyu hapa, kwani yeye ni Mluya? Huyo ni Mjaluo ndo huyu. Na alisema na akasema, Natembeya for president, future president 2027.
Hapo hapo hapo.
Na saa hizi Waluya wamechanjaruka. Saa hizi Waluya wamechanjaruka. Saa hizi si Waluya wenye mlikuwa mnasema Waluya waelewani.
Tumechoka.
Waluya wa Busia, walio Trans Nzoia, walio Bungoma, saa hizi tumekuwa kitu kimoja. Saa hizi sisi tumeamua, watu wa Nyanza mashemeji wametuunga mkono. Naona sasa watu wa mlima wamekuja, tunakuwa kitu kimoja, tunapatia Natembeya for president 2027.
Hapo bwana huyu mwanamke.